Umewahi kupita kwenye pito ama mapito gani ambayo huwezi kusahau mpaka leo? Na je, ulichukua hatua gani? Hii ndio mada mezani ambayo leo tunataka tuidiscuss. Uniambie ulichukua hatua gani? Kuna wengine walichukua hatua ambazo kwa kweli kidogo ziliwapeleka katika hali mbaya, lakini kuna wengine at least walishtuka barabarani wakaona kabisa hapa na hii ninayotaka kuchukua kidogo itakuja kuniumiza. Sasa nisaidie kwa wewe ambaye umepita kwenye pito, kuna hatua ulichukua ukaona for real hii hatua ni mbaya, utamsaidia ambaye anapitia katika haya mapito asije akachukua hatua kama hiyo ambayo uliwahi kuichukuaga wewe. Kwa wewe mitandao ya kijamii, udondoshe comment yako chini, niambie umewahi kupita kwenye pito gani ama mapito yapi na hauwezi kusahau hadi leo, na je ulichukua hatua gani? Simu tayari ishaanza kuita hapa. Hello, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Usiruhusu mapito yakakusaulisha uliobeba. Hata kama mwilini hauko na chochote, rohoni umesheheni vitu vya kutisha. Usiruhusu hali ya mwilini ikakupofusha kiwango cha kutoona vya rohoni ulivyobeba. Usitembee na Mungu kwa feelings, tembea na Mungu kwa imani. Hatutembei na Mungu kwa hisia, tunatembea na Mungu kwa imani.
Sasa sijui kwa wewe unayenitazama kupitia mtandao, kwa wewe ambao unanifuatilia kupitia mitandao ya kijamii especially pale Instagram, cha kufanya wewe ingia Instagram, andika Mbingu Duniani Radio, uniambie kwenye upande wa comment section, niambie hivi umewahi kupita kwenye pito gani ama mapito gani ambayo huwezi kuyasahau mpaka leo? Pengine yanakupa maumivu, hujui namna gani ya kuyaondoa haya maumivu moyoni mwako. Alafu ukishanitumia message yako direct utaisikia ndani ya Gospel Zone. Lakini pia mwalimu ana neno gani kwa habari ya maumivu? Msikie na Mungu atazidi kukubariki. Endelea kukaa nami kwenye Gospel Zone.
Ukivumilia mapito, kila mpinzani wako ni mfuasi wako. Ukivumilia hiyo hali mbaya unayopitia, kila anayekutemea mate yeye ndiye atasambaza na kueneza kwamba yule jamaa ameinuka tena, watoto wake wamefaulu. Kumbe yule jamaa alikuwa na Mungu wa kweli, kumbe yule jamaa alikuwa na neema. Na Biblia inasema kings shall come before you and bask in the glory.